Jina naitwa Faida Msham Masoro. Kero yangu iliyopo hapa ni kuhusu mapato ya hapa Lwenge. Kwa kweli mwenyekiti anatusumbua sana. Tumejaribu kufuatilia sana ili tatizo la huyu jamaa kiongozi. Dakika ya mwisho mkiona mmembana sana, anaomba kujiuzuru. Yaani mkifuatilia tu hivi sasa hivi hizi hela zetu, anasema mimi sasa hivi nataka nijiuzuru, hamnidai wala sijui nini, lakini akiona masuala ya maisha anaendelea. Kwa sababu ndugu mtangazaji, hapa hiyo pesa tunayokusanya hapa, tumetengeneza barabara hiyo, tumetengeneza tukaweka na daraja, lakini tunapopiga kelele kuikusanya ile pesa ikipatikana kwenye matumizi inakuwa sivyo. Na mpaka sasa hivi hapa tunavyopiga kelele, tulienda hadi mpaka kwenye ofisi ya mtaa.
Naitwa Yohana Mihayo Mboje. Mimi ni mzee wa hapa na muda mrefu sana katika kuchota maji. Basi changamoto zinazoleta usumbufu, huyu mwenyekiti wetu huwaga anachangisha hela za wageni, lakini anapochangisha anaomba hela anaweka mfukoni. Hasa kutuambia kwamba bwana wachota maji, hela yenu imekuwa kiasi kadhaa, hataki. Tunapomwomba sasa, wewe hela unachangisha, kwa nini usitue ukatuitisha mkutano ukatuambia hela yenu ni kadhaa? Ukimwambia hivyo mwenyekiti anakuwa mkali sana, mwenyekiti wa wachota maji.
Kwa majina yangu mimi ni Zakaria Jafta Shibone, ni mwenyekiti wa kisima cha Lwenge. Kwa kuchelewa kusoma mapato na matumizi, wenyewe wameona kwamba tunachelewa, lakini hizi taarifa za kusoma mapato na matumizi zimesimamiwa na mtendaji wa mtaa, serikali. Kwa hiyo mpaka serikali itakapopata nafasi itatujulisha kwamba wakusanye wananchi. Siwezi kuchukua mamlaka tu kwamba nisome mapato na matumizi, wakati huo huo serikali haina taarifa. Mpaka nipewe ridhaa niwakusanye wananchi, tufanye kikao tukisimamiwa na serikali.